Kama ilivyokuwa slogan yetu kwamba kitaani zaidi na Kimaiki cha TV Mtaani kimedondoka mtaani. Tunapiga story na watu wa kitaani zaidi. Tuna mengi sana ya kuongea kitaani. Tupo maeneo fulani hivi amazing. Host wako ni mimi Ibrahim Ali Salima, ukipenda niite Samakini. Ninaye mrembo hapa, tutapiga story mbili tatu kuhusiana na shughuli zake, alafu tutajua mengi sana yanayohusiana naye. Mambo vipi dada?
Poa sana kakangu.
Kipindi hewani ni Kimaiki cha TV Mtaani. Tumedondoka leo mtaani. Huu ni mtaa gani na wanakuita nani?
Huu mtaa ni mtaa wa siku ya zamani na kwa jina najulikana kama Mrembo wa Arsenali.
E bwana, mpambe kinoma noma kwamba ni soko ya zamani ama jina lake ni Mrembo wa Arsenali. Na kwa nini Mrembo wa Arsenali?
Napenda sana hiyo timu ya Arsenal.
Watu wa Arsenal hoe. E bwana, kipindi ni Kimaiki cha TV Mtaani. Tungependa kujua mengi kuhusiana na hii biashara yako. Labda ulianza lini na hapo ulipofika umefika ni mangapi umepitia hapa katikati?
Nilianza kama miaka 3 iliyopita ndo nilianza hii salon. Nilifungua mimi mwenyewe. Hizo miaka za nyuma nilikuwa nimeajiriwa. Ni nyingi sana.
E bwana mpenzi mtazamaji, tutafika huko kwa changamoto, lakini kwanza tujue ndani ya hii miaka mitatu manufaa gani umeyapata kupitia hii salon.
Nikianza hii salon nilikuwa sina kitu, lakini the more naendelea kufanya kazi, the more napata kitu na najiendeleza tu polepole.
E bwana, kama alivyosema kwamba alivyoanza halikuwa hana kitu, na kadri anavyozidi kuendelea na saloni yake anaendelea kupata mengi mazuri. Labda kuna kauli ulitaka kuisema hapa kwamba bwana, kuna changamoto nyingi na hakuna kazi inayokosa faida na hasara zake. Kwa yule mtu ambaye kidogo anayenitazama sasa hivi ni changamoto, anataka kuingia saluni, changamoto zipi unazokutana nazo labda huenda yeye zikamvunja moyo?
Unaweza pata mteja amekuja saluni akakwambia anataka kutengenezwa kitu fulani. Akaketi ukamtengeneza, ameuliza bei ukamwambia, akasema acha niketi unisuke, ukamsuka. Ukimaliza kumsuka anakwambia hana pesa, ungoje atakutumia, na ni mteja labda humjui, ni mgeni. Kumbuka hapo sasa utakuwa umepoteza, kozi huwezi kumnyoa na tayari ushamsuka, na atakuachia namba, atakwambia nitakutumia siku fulani, na yuaenda kabisa. Na unapata tu ni mama mkubwa, hata si wasichana wadogo wadogo, mama tu mkubwa na umri wake.
E bwana, pambe kinoma noma. Kumbe hizo ni miongoni mwa changamoto. Sasa ukikutana na changamoto kama hizo, cha kwanza kinachokujia kwenye fikra zako cha haraka haraka ni kipi?
Ni ile tu unakwazika tu, anakaa chini najifikiria, namwambia tu Mungu nipe nguvu. Maanake nimetumia muda wangu kumsuka, nimepoteza muda, nasikia tu nimechoka. Na keti namwambia sawa, ukinitumia sawa, usiponitumia Mungu atanilipia.
Da, e bwana, hii ni changamoto amazing. Ni changamoto yani iliyotulia, iliyoenda shule. Yani kuna changamoto zingine za kuwa ni nzuri. Sasa kama hii ya kuwa ni nzuri, mtu anakaa anasikia yale maumivu. Ni mazuri maumivu. Hebu kwa haraka sana, huko kitaani tunasikia kwamba salon ni maeneo ambayo katika jamii zetu wake za watu wakija hapa ama mabinti wakija hapa, salon wanachukua muda mwingi na hapa hapa ndo wanatafutiwa mabwana ama wanaume. Watu wa salon wamekuwa kama vile makuwadi. Hili swala wewe kama wewe unaliongeleaje?
Siwezi sema tutafutia wanawake waume, lakini waweza pata kama msichana anakuambia sina boyfriend, kama uko na connection nifanyie. Lakini wamama za azini, wamama wakubwa hatuwafanyii vitu kama hizo.
Na ni kwa nini salon zinakuwa na connection? Kwa nini salon zinakuwa na connection?
Ni kwa sababu mshene ni mingi, watu wakiketi hapa wamsuka kama masaa 4 5. Kuna ile mshene mmeongea, utapewa umbea wa huyu wa huyu na wa huyu. Hivyo tu.
Kwa hiyo wanavyosema salon ni maeneo ya mshenee na connection kama hizo hawakosei.
Hawakosei, mshene ni mwingi tena sana sana.
Kwa hiyo unakiri kwamba mshenee upo.
Upo, tuambiane ukweli, mshene uko.
Labda wale watu wenye dhana potofu kwamba salon ni maeneo ya watu wa salon ama salonist ni makuwadi. Watu kama hao wewe una kipi cha kuwaambia?
Hapo sina usemi.
Kwamba waendelee kuwa na dhana yao kwamba kweli watu wa salon ama masalonist ni makuwadi.
Si wote.
Tunakubaliana kwamba ukuwadi saluni upo.
Kidogo. Kiasi.
Kwamba mpenzi mtazamaji, kumbe kweli, kumbe ukuwadi upo japokuwa ni kwa asilimia chache. Labda sasa nafikiri huko nyuma umekiri kwamba ukuwadi upo lakini kwa asilimia chache ama ni watu wachache. Vipi wewe kama wewe ushawahi kumkuwadia mke wa mtu labda kwa mwanaume?
Hapana, kwangu ni ngumu sana. Sijawahi furahia kwa sababu ni kama najaribia kazi. Huenda ikawa labda huyo mwenye najaribu kumtafutia ana bwana ama ana mpango wa kando huko. So hiyo nitakuwa najaribia kazi yangu, ni kitu siwezi fanya.
Mrembo wa Arsenali amekiri kwamba yeye wapo watu wanaokuwadia, lakini yeye kama yeye sifa yake hawezi kuiharibu Kwa kuwadia wanawake wa watu ama wake za wenyewe kwa mabwana wengine. Umekutana leo hii na MCA wa maeneo haya, wewe kama salonist una kipi cha kumwambia? Hiki ni kimaiki cha TV Mtaani, tiririka.
Ningependa kumwambia MCA wetu atuangalie sisi kama wana salonist. Saa zingine biashara inakuwa vibaya sana. Kama sahii kwangu biashara iko down na sijapata mteja kuanzia asubuhi. Ajaribu tu kunisaidia, kunipatia mtaji kidogo, niweke ka stock hivyo na biashara yangu ianze kupick up.
Bwana pambe kinoma noma kama vile ninavyoelekea mwishoni, lakini swali moja la kizushi kabla hatujafunga rasmi, nataka tufunge na swali la kizushi. Wewe umebahatika kuwa na boyfriend?
Boyfriend ninaye, siwezi kosa.
Kwa maana ya mpenzi. Labda mara pupa unamfumania mpenzi wako, cha kwanza kinachokuja kwenye akili yako ni kipi?
Nitamsamehe.
Kwamba umemfumania na mwanamke mwingine alafu unamsamehe tu iende tu hivyo?
Inategemea nimemfumania wapi. Naweza wapata kwa hoteli, hiyo pia ni kumfumania na mwanamke. Lakini inategemea ni hoteli gani. Wanaweza kuwa wako kwa room. Wakiwa kwa room siwezi kumsamehe. Hiyo siwezi kumsamehe kabisa.
Labda umempata chumbani kwenu wewe na yeye, wewe na chumba chako wewe na yeye, umempata yeye na mwanamke mwingine. Kipi kinachokuja haraka haraka kwenye akili zako?
Hakuna kitu nitafanya. Hakuna kitu kibaya naweza mfanyia. Tutaachana tu kiroho safi.
Penzi mtazamaji, akimfumania boyfriend wake ama mpenzi wake, hatamfanya chochote, wataachana kiroho safi. Namba za kuwasiliana na sisi ni 0769917260 ama 0799184357. Hizo ni namba za WhatsApp. Tufuate pale YouTube, unaandika TV Mtaani, utakutana na kazi nyingi kama hivi na zingine zingine. Vile vile Facebook TV Mtaani Mwatate, utakutana na kazi zetu nyingi sana. Tupige story nyingi sana. Kwa kazi nyingi mbalimbali, tupige story nyingi sana. Hata ukiwa na tukio la aina lolote linahitaji coverage, tuwasiliane sana alafu mambo yatakuwa pambe kinoma noma. Una kipi cha kuambia mashabiki wako?
Nawapenda tu tena sana. Nawaambia tu waendelee kusikiza TV Mtaani na pia nakaribisha wateja wangu katika saluni yangu.
Saluni yako inaitwaje?
Saluni yangu inaitwa Shine Star Salon.
Mawasiliano yako labda?
Mawasiliano yangu ni 0707 516 886. Karibuni.
Bwana, huyo ndio mrembo wa Arsenali ama Shine Star Saloon, na hiyo namba aliyotoa ni kwa ajili ya biashara. Kama una biashara yako, una mwanamke wako unataka aje asukwe, ama wewe mwenyewe unataka kuja kusuka, unakaribishwa sana. Lakini maswala ya mapenzi sidhani ama yapo.
Hamna.
Yaani mtu akikupigia kwa ajili labda kuomba mapenzi na wewe?
Hapana, niko na mtu.
Bwana, mrembo wa Arsenali anasema yeye yupo tayari locked, ana mtu tayari. Tuwasiliane sana kupitia namba hizo za simu 0769917260. Hiyo ni namba ya WhatsApp na namba ya kawaida pia unaweza kupiga simu tukapiga story nyingi sana. 0799184357 pia hiyo ni namba ya WhatsApp, na vile vile unaweza kupiga tukapiga story nyingi sana. Tuwasiliane pia pale pale YouTube, unaandika TV Mtaani, unakutana na kazi zetu nyingi sana. Vile vile Facebook page yetu ni TV Mtaani Mwatate, tupige story nyingi sana pale. Coverage ya aina yoyote, tuwasiliane sana tuweze kufanya kazi nyingi sana. Kipindi ni Kimaiki cha TV Mtaani, na kama ilivyo kauli yetu, mbiu kitaani zaidi. Hadi kipindi kijacho, kwaherini sana.